Wakristo wapenzi, bado tuko katika wakati wa Pasaka na wasalimu nyote popote mlimo. Tumsifu Yesu Kristo, tumsifu milele. Bado tuko katika nyakati hizi za janga la coronavirus ambazo bado tumefungia manyumbani, bado kuna vikwazo ambao tumepewa na bado tuna hofu kwa sababu ya hili janga na ugonjwa ambao unatujia. Labda katika nyakati hizi tunaangalia sana sana yale ambayo ni masharti ama ugumu, uzito na shida ambazo hili janga limetuletea. Na ni kweli kunayo yale ya kufungiwa, kutoweza kufikia wenzetu, lakini ningelipenda sana, kwa sababu Mungu ametupa fursa hii, kama vile Mtakatifu Paulo atueleza katika waraka wake ya kuwa hata nyakati kutoka kwa ubaya, maovu na yale mazito, Mungu mipangilio yake anatoa wema na baraka kati na njia hizo hizo. Basi nawaomba Wakristo tuangalie katika hili janga mambo ambayo Mungu anatubarikia naye, hata ingawa ni janga ambalo linatukumba na linaleta uzito kwetu. Hili janga limefanya tukae manyumbani na watoto wetu, bibi, familia, na tukaweza kuunganika, tukaweza kujuana, tukaweza kukaa kwa umoja. Imetupa fursa ya kusaidia, kuhudumiana, kuomba kwa pamoja na hata kujali wenzetu jirani ambao wana shida, ili tuweze kusambazia na kuwasaidia kwa njia ambazo ni za huruma, kuwapa moyo na hata kuwasaidia katika shida za chakula na kadhalika. Mungu ametupa hii fursa ya kufikiria jinsi anataka kwenda na kuingia katika katikati ya maisha ya kila mmoja wetu na mipangilio yetu sote. Basi nawaomba Wakristo tukumbuke ya kuwa tumo katika mikono ya Bwana. Mungu wetu anatujali, anatukinga, anatuongoza. Basi tusiwe na hofu, lakini tusome masomo ambayo sasa anatufunza katika hili hali. Na waomba tutumie huu wakati wa kufanya mizizi ya upendo katika familia, mizizi ya huruma katika matendo ya kutoa yale tuweza kutoa kusaidia jirani, tuweze kuweka mizizi hata ya matumaini na kuonea shauku nyumba ya Bwana, mahala mwa Bwana, umoja wa Bwana, komunio takatifu. Na hilo itatufanya tukue na tuwe tukirudi kama vile wale walikuwa walifuatilia janga wale wa Israeli, ama vile Kristo alifanya siku hizo 40, tukaweza kupata nguvu ya kuendeza Injili na kusambazia wengineo upendo wa Mungu na ushujaa katika kupatia na ushuhuda wa Ukristo wetu. Mungu awabariki, awape utulivu na amani, na tuweze kupa nguvu tutumie nyakati hizi kutoa mazuri na mema zake katika hili janga. Mwenyezi Mungu awabariki wakati wa Pasaka. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.